Na mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako ni njema sana na unafahamu kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inataraji kushuka dimbani kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Niger, mechi ambayo itapigwa nchini Benin, ikiwa ni kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023, michuano ambayo inataraji kupigwa nchini Ivory Coast, ikiwa taifa hili linapata nafasi ya kuandaa michuano hii kwa mara ya pili na inataraji kuanza kutimua vumbi mwezi Juni mpaka mwezi Julai, tofauti na ilivyoripotiwa awali kwamba pengine ingeweza kuanza mwezi Januari. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na ni karata ya kwanza ya timu ya taifa ya Tanzania chini ya kocha Kim Poulsen ambayo inakwenda kutupwa huko nchini Benin. Je, namna gani ni mechi itakuwa ya namna gani? Tanzania wanapaswa kuanza vipi kwenye mechi hii? Hapa ni naye Gharib Mzinga, mchambuzi hodari wa soka la Afrika, nazungumza naye mengi kuelekea mechi hii. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Gharib, vipi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kheri.
Kheri kabisa.
Sawa, Gharib, hii ni mechi ambayo Taifa Stars wanapaswa kuichukulia uzito kwa kiwango gani? Ukijaribu kutazama aina namna ambavyo kundi lilivyo, kuna vigogo Algeria, kuna wababe wetu Uganda, achilia mbali mara ya mwisho tuliwapasua na tukaenda AFCON, lakini wamekuwa wababe wetu kwa muda hivi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na sisi wenyewe Tanzania. Sisi tunawatazama Niger kama taifa ambalo pengine tunapaswa kuchukua alama tatu nyumbani na ugenini, na wao wanatutazama Tanzania kama ndio timu ya kuchukua alama nyumbani na ugenini. Tunapaswa kuichukulia kwa uzito gani mechi hii?
Kimsingi ni mechi nzuri na ni mechi ngumu, hakuna mechi rahisi katika mazingira haya. Niger ni miongoni mwa mataifa ambayo kwenye ranks za kundi hili Niger wako nafasi ya tatu na Stars wako nafasi ya mwisho, kwa maana ya nne. Wanaanza Algeria, anakuja Uganda, wanafuata Niger, anafuata Tanzania. Maanake Tanzania ndo underdog zaidi katika hili kundi. Sasa ikiwa underdog haimaanishi kwamba hawezi kufuzu, hawezi kuongoza kundi, au hawezi kumaliza nafasi ya pili, kwenda tu Ivory Coast kwa ujumla wake. Sasa namna ya kwenda Ivory Coast ni jinsi gani mnachanga karata zenu kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo michuano ya Ivory Coast ya AFCON. Lakini kwa ujumla wake ukiangalia mazingira ya kundi, atmosphere ilivyo, bado ni kundi ambalo kila timu ina nafasi ya kuweza kufanya kitu chochote, kwa sababu hata hao powerhouse kwa maana ya Algeria wenyewe sasa hivi fomu yao sio nzuri sana. Ukiangalia namna ambavyo wamecheza michezo yao hii ya mwisho, hawajawa na performance nzuri. Of course walikuwa beta kwenye michuano ya FIFA Arab Cup ambayo ilifanyika mwezi Disemba mwaka jana na wakafanikiwa kubeba ubingwa. Nafikiri finali walifunga Tunisia. Lakini baada ya hapo unaona Algeria imestruggle sana katika michuano ya AFCON. Waliishia hatua ya 16, sio? 16 makundi. Yes, walishia hatua makundi, walifungwa na Ivory Coast mechi ya mwisho, mechi ya kuamua. Lakini walibanwa mbavu na Sierra Leone nakumbuka. Hawakuwa na performance nzuri kabisa kabisa. Sasa baada ya pale tukafikiria labda ni upepo tu, wanaweza kanyanyuka katika michezo ya qualifying for the World Cup. Mambo ambayo hayakuwa mazuri pia. Of course walifanikiwa kufuzu katika group, lakini walipoenda katika ile playoff wakatolewa dhidi ya Cameroon. Kwa hiyo wenyewe pia hawajawa na ile fomu nzuri. Kwa Uganda wana timu nzuri, lakini ukiangalia timu yao kama ndo wanaitengeneza sasa hivi. Kwa upande wa Niger wenyewe timu yao ni ile ile kwa kipindi sasa. Of course kuna baadhi ya maingizo yameingia kwenye kikosi, lakini kwa kipindi timu yao imekuwa ni ile ile na ni timu ambayo imeshawahi kushiriki michuano ya AFCON ambao wanaigombania hapa sasa hivi. Sasa kwa picha hiyo yote kwa ujumla wake Stars, nikija kwenye swali lako la msingi, Stars wanauingiaje huu mchezo? Kimsingi ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa Stars, ni muhimu mno kwa sababu kwenye hili kundi Niger peke yao ndo hawana home advantage, hawachezi mechi zao nyumbani. Uwanja wao mkubwa wa nyumbani uko Niamey, unaitwa Stade General Seyni Kountché, ambao hauna ile qualification, hadhi ama viwango vya CAF, sio? Sasa kutokana na hiyo athari wanalazimika kwenda kucheza Benin, na huo katika uwanja wa Cotonou, uwanja ambao wa Stade la Mete ambao Stars aliwahi kucheza pale dhidi ya Benin, kama unakumbuka, Simon Msuva anapiga goli moja. Ya, ulikuwa ndo uwanja ule. Sasa hawa wanakosa home advantage, wanaenda kucheza michezo away. Maana yake almost inakuwa neutral ground. Maana yake Algeria ataenda pale, Uganda ataenda pale na hata Stars naye anaenda kwanza pale. Sasa Stars namna ya kuvuka katika kundi na kuhakikisha anapata zile nafasi mbili za juu ambazo zinatoa tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata ni nzuri zaidi kama atashinda huu mchezo wa Niger, kwa sababu Algeria ana maximum percentages za kwenda kushinda dhidi ya Niger Cotonou. Uganda inawezekana pia akaenda kumfunga Niger. Sasa Stars kama atapata alama moja, huenda akajilaumu baadaye. Aitumie advantage ya Niger kutoka nyumbani, wanacheza kwenye neutral ground, apate matokeo ya ushindi. But hata akipata alama moja, still itakuwa amepata hiyo alama moja, mpinzani kapoteza alama mbili. Kwa hiyo Niger kwenye mazingira ya kundi lilivyo na situation, kama tayari timu ambayo katika timu mbili ambazo hazitoenda AFCON, Niger unawaweka kwamba na hawa hawatoenda AFCON kutokana na mazingira hayo. Lakini mpira ni dakika 90, mambo yanabadilika sana, ni swala la mipango na magana ambavyo yameandaliwa. Niger anaweza kutupa matokeo ya kustajabisha. Lakini Stars, huu mchezo ni muhimu sana kwao. Kama watashinda, maana unakuwa na alama tatu. Unakuja Benjamin Mkapa, unaangalia uwezekano wa kuzipata alama 9 kutoka kwa Algeria, maana kwenye hatua hii no excuse ya kusema Algeria ni taifa kubwa sana, powerhouse kwenye mpira. Na inabidi uchukue alama tatu. Uganda akija unachukua alama tatu, Niger akija unachukua alama tatu, na ni kitu ambacho kinawezekana, ni sio story kubwa kwa Stars kufunga hapa kila taifa ambalo litakuja. So mchezo kama watafanikiwa kuchukua alama zote 9 nyumbani, alafu umemfunga na Niger nyumbani kwake, no miracle. Yaani unaenda, yani hamna miujiza hapo, unaenda sababu utakuwa na maximum point almost points 12 ambazo zinatosha. Points 12 kwenye group ni maximum points ambazo zinatosha kwenda katika michuano ya AFCON. Kwa hiyo huu ni mchezo muhimu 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 pengine kuliko michezo yote kwa wakati huu. Waanze vizuri katika mchezo huu, sababu mchezo wa pili double header itakuwa dhidi ya Algeria, sio? Wanakuja kucheza nyumbani. So wakishinda mchezo huu, wakishinda na Algeria, wapo katika mazingira rafiki kabisa ya kwenda kwenye michuano hiyo ya AFCON.
Na upande wa Niger ni nyota wapi wa kuchungwa ambao kama Stars watafanikiwa kuwadhibiti basi pengine kazi itakuwa kwao tu kuweza kupata ushindi?
Kuna Mohamed Onkoye ambaye anacheza kwenye klabu ya Horoya. Nafikiri Horoya unaifahamu vizuri, ya Guinea.
Ya Guinea.
Horoya ni klabu ambayo kwa sasa tunapozungumza klabu ambayo ina perform vizuri sana kwa ukanda wa wafu ile Afrika Magharibi, unazungumzia Horoya. Zipo timu nyingine za perform vizuri, kwa mfano kama tukienda kutaja zile klabu za kanda kanda, ukija kanda ya Afrika Mashariki na Kati ndo kuna Simba, kuna Hilal, labda na Merikh kidogo, lakini ukienda kusini kuna Masandawana na wale Sundowns, kuna Petro Atletico de Luanda, ukienda kati kuna Mazembe, na utajia klabu ambazo kutoka Sub-Sahara ni chini ya jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara, ambazo at least zina perform. Sasa kwa upande wa Afrika Magharibi unazungumzia ukanda wa wafu, direct unamzungumzia Horoya, ndo klabu ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Zamani huko nyuma alikuwa na klabu nyingi sana zinazofanya vizuri. Na pale Guinea kulikuwa na klabu inaitwa Hafia, ilikuwa ina perform vizuri sana miaka nyuma, amechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa huu, klabu bingwa Afrika mara tatu miaka ya 70, lakini sasa hivi ni klabu tu ya kawaida, haina tena maajabu. Na Horoya ndo wamerise, wanafanya vizuri kuanzia ligi ya ndani Guinea, wanafanya vizuri kuanzia ligi na kwenye ligi za kimataifa pia. Sasa huyu Onkoye Mohamed ambaye nimekwambia ndo anacheza kwenye kikosi cha Horoya, na ni mchezaji ambaye anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Horoya. Ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana, yupo kwenye kikosi cha Niger na ameitwa. Mchezaji mwingine ni Bubakari Hainikoye. Bubakari Hainikoye nilimuona na Gendarmerie, alikuwepo kwenye kikosi cha US Gendarmerie. Ni mchezaji mkubwa, product ya ASEC, amepita kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, alicheza kama kwenye ile academy ya Mimsifcom, lakini baadaye akaenda Algeria, amecheza kama sikosei ni CR Belouizdad, amecheza kule, yupo pia kwenye national team. Mchezaji hatari zaidi, nimetaja wachezaji hatari wawili. Mchezaji hatari zaidi ni Victorien Adebayor.
Kuna hatari na hatari zaidi.
Yes, kuna hatari na hatari zaidi. Huyu Victorien Adebayor ndo mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi chao, mfungaji bora wa muda wote wa Niger, na ni mchezaji ambaye mara nyingi Kuna wale wachezaji ambao kwenye club level inawezekana akawa mchezaji wa kawaida tu, yani mzuri afu wa kawaida, alafu inapokuja national team anabadilika kabisa, anakuwa exceptional. Tanzania hapa ilikuwa namuona Mrisho Khalfan Ngassa. Ngassa ilikuwa Yanga unaweza kumuona wa kawaida, lakini akija kwenye timu ya taifa anakuwa exceptional, anajitoa, anatoa 100 ya 100. Sasa ndo sampuli za kina Victorien Adebayor, na yeye kwenye national team unamuona anajitoa sana, ana perform vizuri, anafunga sana mabao, ndo mfungaji bora wa muda wote, nafikiri magoli 17 18 kama sikosei, ndo mfungaji bora wa muda wote kwenye kikosi chao, na performance wise unamjua. Bahati nzuri huyu wa Tanzania wengi wanamjua, kwa maana kwamba alikuwepo kwenye kikosi cha US Gendarmerie, of course hakuifunga Simba kwenye michezo yote miwili, lakini ndo alikuwa kinara wa upachikaji mabao katika michuano ya Confederation, sio kutokana na quality yake ambayo yuko nayo. So Victorien Adebayor ni Mniger na ni mzima, yupo kwenye kikosi, ameitwa. Nakumbuka mchezo mmoja ulikuwa dhidi ya Djibouti, ilikuwa hii kwenye kampeni ya kufuzu kombe la dunia, aliwapiga Djibouti goli 5, walishinda goli 7 wale, goli 7-2. Ilikuwa General Seyni Kountché 7-2, akapiga goli 5 peke yake. Victorien Adebayor na goli lake la kushoto, anafunga kila aina ya magoli kwenye box, anafunga nje ya 18, anafunga, ni msumbufu sana. Pengine nisitoe maelekezo mengi sana kwa sababu Watanzania, yes, Watanzania wanamfahamu.
Watu washamuona.
Kwa hiyo Victorien ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri sana ambaye ni wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi cha Niger.
Na kwa uhatari huu ambao wanao kikosi cha Niger, sasa Tanzania tunapaswa kuingiaje? Twende kushambulia ama pengine tutengeneze, kocha atengeneze mfumo ambao utakuwa ni wa kujilinda zaidi?
Mimi kikosi hiki cha Stars, Kim Poulsen ni kocha ambaye kwangu mimi namuona amekuwa na ubora mkubwa sana kwenye michezo ya away. Anajua namna ya kuicheza, anacheza kwenye balance nzuri sana. Kuna muda anajilinda kwa nidhamu nzuri, kuna muda anashambulia kwa nidhamu nzuri na amekuwa akipata matokeo ambayo yanaridhisha. Mfano wake ni mechi tatu za mwisho ambazo amecheza za away, hakuna mechi ambayo amepoteza, sio? Alicheza dhidi ya Benin akawafunga ugenini, alicheza dhidi ya DRC wakaenda sare, sio? Akacheza na Madagascar alienda sare, sio? Ya, kwa hiyo mechi tatu za away, tena ni mechi muhimu, qualifying World Cup, timu ambazo zote zina nafasi, alafu zote hakuna aliyopoteza. Manake mwalimu anaonekana kuwa bora kwenye viwanja vya ugenini, ingawaje hakuperform vizuri sana katika viwanja vya nyumbani, sio? Alipokuwa nyumbani alipoteza dhidi ya Benin, alipoteza pia dhidi ya DRC. Kwa hiyo kwa Stars unasema Stars ugenini kama ameanza kupata tiba.
Yaani ugenini kama nyumbani.
Ugenini kama nyumbani, yes, kwa kiwango fulani. Ugenini kama nyumbani unapata tiba, lakini unapokuwa nyumbani story inakuwa tofauti. Sasa wakati huu Kim anatakiwa kuboresha cha nyumbani, yani uwanja wa nyumbani namna gani ambavyo anaweza kuutumia, lakini kwenye viwanja vya ugenini tayari ameshatuonesha juu ya ubora wake, namna gani ambavyo anaweza kupata matokeo. Nidhamu ya kujilinda ni nzuri. Mchezo dhidi ya Benin ambao Stars ilishinda goli moja la Simon Msuva, ilikuwa alicheza na back five, si ndio? Alicheza na back five, nakumbuka alikuwa Israel Patrick, alikuwa Mohamed Hussein, katikati pale alikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwa na Dickson Job, alikuwa na Kennedy kama sikosei. Ilikuwa ni safu ya ulinzi ya back five. Back five ambao ni three center backs, wing backs wawili. Kama wana mpira wanarudi nyuma shape ya watu watano. Alicheza kwa nidhamu kubwa sana, baadaye akamuingiza Manyama Edward Charles. Aliingia naye akaenda kuunganika na safu ya ulinzi. Kwa timu inashambulia kwa nidhamu, Simon Msuva akafunga bao zuri sana, bao la viwango. Ikawa mchezo mzuri ambao ulimpa matokeo. So kwenye mazingira yale, mchezo ambao alienda DRC pia nidhamu ilikuwa kubwa kwenye 4-2-3-1. Lusajo kazi nzuri ambayo alifanya kama second striker. Unaona bado kuna testi nzuri ambayo kocha Poulsen anajaribu kutupa kwenye viwanja vya ugenini, na ni ngumu kupata matokeo ugenini, ujue. Ni ngumu sana, lakini yeye katuonesha kwamba tunaweza kumanage kupata matokeo ugenini. Sasa kile cha ugenini aendelee kukiimarisha, alafu nyumbani aendelee kuboresha, yani tafute namna ya kushinda mechi za nyumbani, kuleta ile kwa Mkapa hatoki mtu, ile ailete katika mioyo ya mashabiki wa Tanzania, kwa maana wa Tanzania kwa ujumla wao ambao wanajitokeza uwanjani, ili ukishaingiza ile inasaidia kuchukua alama 9 za nyumbani, sababu inawezekana, ni jambo ambalo linawezekana. Alafu ukienda away unaenda kuzitafuta hizo alama nyingine. Sasa kama ingekuwa ndo away unaenda kuvuna almost 4 points, unakuwa uko mbali, ushachukua alama 9 hapa away alama 4, inawezekana ukawa wewe ndio timu ambayo imechukua alama nyingi zaidi kwenye makundi yote.
Na kwa hivyo sasa Kwa hiki ambacho umekizungumza, tutarajie kuona wachezaji ambao walianza ama maingizo mapya walioanza kuaminiwa kwenye michezo ya hivi karibuni ya kalenda ya FIFA, kina Ben Stark, kina Haji Mnoga, watu kama kina, ukijaribu kutazama Azizi Andembwile ama striker kutoka Geita Gold George Mpole, wakipata nafasi, ama tutatarajia kuona kikosi ambacho tumezoea kukiona,
Kuna hao wachezaji uliowataja wote ni wazuri. Wote ni wazuri na ndio maana wamejumuishwa kwenye national team. Lakini kwenye kuitengeneza timu utakiwa kuwa na maingizo mapya mengi. Yeah, of course kwenye timu ya Sure Boy ana experience kubwa sana.
labda kina Shua Boy kidogo zao
Ameshacheza mara kadhaa national team, ni mchezaji mkubwa pia. Yaani so mshamba Sure Boy, yani hawezi kuingia uwanjani akaanza kushangaa shangaa, hapana. Anaifanya kazi na bahati nzuri yupo kwenye fomu nzuri. Kuna wachezaji sampuli akina Ben Stark, akina Adi Yusuf, akina Haji Mnoga labda, umeona? Akina Aziz Andabwile, yani huwezi kuanza nao wale wote ndio unawaamini wote waanze nao. Haiwezekani. Yeah, of course anaweza akaanza na wachache. Yani unaweza labda kwenye kikosi kile ambacho tunakifahamu cha Stars, labda anaweza kaingia Haji kwa mfano, natolea mfano, anaweza kaingia Haji ama Kevin John anaweza kaingia akaenda kuanza, au labda Azizi naye bado experience yake haija kubwa, umeona anahitaji muda. Sasa kwa hawa wachezaji ambao wanakuja sasa hivi wanatakiwa kuingizwa kwenye kikosi taratibu, waingie kwenye kikosi taratibu, manake akina Abdul Suleiman Sopu waingie taratibu kwenye kikosi. Sasa mechi za namna hii, mechi muhimu ya away ambao unahitaji watu wenye ukomavu mkubwa, wenye experience kubwa, sifikiri kama kocha anaweza kaanza na input mpya nyingi. Ataanza na wachezaji ambao wana experience, wakina Simon, wakina Mbwana Ali Samatta, sio? Wakina Bakari Nondo Mwamnyeto wacheze, akina Novatus Dismas anaweza kuwepo, akina wote akina Sure Boy, Mohamed Hussein, wote hawa ni wachezaji ambao ya Himid naye amerejea. Hao wote ni wachezaji ambao wana experience ya kutosha, wamesha machua na experience ya kutosha, ambao wanajua sasa namna kuzicheza hizi mechi, inaweza kuwa rahisi. Alafu hao wengine unaweza kujaribia, umekuja hapa Niger kaja hapa kala chuma tatu first half, second half, ambia sasa Haji ingia, hadi ingia, naenda kuangalia taratibu na waingiza hawa wachezaji. Lakini haiwi tu wameingia moja kwa moja waenda kucheza. Wanapokuja hawa wachezaji wapya wanaopata game time ya kufanya mazoezi, kwa maana ya training time ile, wanapofanya mazoezi na kina Samatta, kina Msuva, wanapokuwa pamoja wanazidi kugain, wanazidi kujifunza, wanazidi kuwa na ile hamu ya kutaka kufanya kama ambavyo wanafanya wenzao. Hata wanaporudi nyumbani katika amini kwenye klabu zao, wanaenda kujipanga upya kwa ajili ya kuchukua hiki ambacho wenzao wanakifanya kwenye national team. So kwa hawa wachezaji wenye experience, naamini ndio mwalimu atapendekeza waanze zaidi kuliko wale ambao wana experience.
Sawa, huo ni uchambuzi wa Gharib Mzinga na ametufahamisha kile ambacho anaamini kitakwenda kutokea katika mchezo huo wa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Niger, kwa maana Niger sasa wakiwa ndo wako nyumbani, mechi ikipigwa neutral ground huko nchini Benin. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Mimi ni mwamuzi wa kati, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na kumbuka kwamba tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kupata ulinzi binafsi, ulinzi kwa ajili ya mazingira ya ofisini, nyumbani kwako, waone K4S Security wanaopatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile pia Mapembelo Cargo. Ukihitaji kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi hawa ndio miamba, hawa watakufanya mzigo wako ufike salama na kwa wakati. Kwa hiyo waone Mapembelo Cargo na mambo yako yatakuwa vizuri kabisa kabisa. Tunao pia Josen Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, tiles maarufu zaidi kama marumaru, kule Mbeya wanaita marumaru. Hawa bwana wanapatikana Buguruni Chama, jirani na kituo cha daladala cha Buguruni Chama. Kwa hiyo ukiwaona pale jambo linakuwa vizuri. Na kizuri zaidi kutoka kwa Josen Traders ni kwamba hawa Josen Traders bwana wenyewe Wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo, na ukishakamilisha ndani ya miezi mitatu basi unapata mzigo wako na wanakusafirishia mpaka nyumbani, wewe uko Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na Simba Sports. Maduka yao yako nchi nzima. Ukihitaji jezi basi we pita Vunja Bei. Na tunao pia vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mipesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo mwenzangu ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.